الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيقول الله تبارك وتعالى: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. Allah subhanahu wa ta'ala sema: ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni yale mlioteremshiwa kutoka kwa Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tattabi'u min dunihi awliya, wala msifuate wengineo pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Fuateni yale mlioteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala amefunganisha taa yake na taa ya mtume sallallahu alayhi wasallam. يقول الله تبارك وتعالى: قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Allah subhanahu wa ta'ala sema: mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mumtii mtume sallallahu alayhi wasallam. وفي الحديث من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أطاعني فقد أطاع الله، ومن عصاني فقد عصى الله. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yoyote atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala au yoyote atakayemtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqad ataa Allah, itakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Yale maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye maamrisho yake ukiyatekeleza na kujiweka mbali na makatazo yake, itakuwa umemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Waman asani faqad asa Allah, na yeyote atakayemuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam itakuwa amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, mizani ya kisheria ya kumtizama mja kuwa ni mkweli kwenye mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwenye kumfuata na kumwiga alayhi salatu wasalam. Kila mmoja wetu adai kuwa ampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini jitizame hali yako. Je, wafanana na mwelekeo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Vile ulivyo kwenye mavazi, kwenye mwonekano wako, ndivyo alivyokuwa Mtume alayhi salatu wasalam. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ikiwa kweli mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni kumfuata na kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sio madai.
Kwa hiyo hayo madai yatawekwa kwenye mizani kuwa je, wamuiga na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam au la? Ikiwa naam, basi wampenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Vinginevyo utaingia kwenye makemeo makali yaliyokemewa kwenye sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فافعلوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه مسلم. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: ma amartukum bihi faf'alu minhu ma istata'tum, au ma nahaytukum anhu fajtanibuhu. Mtume alayhi salatu wassalam asema, kile ambacho kwamba nitakukatazeni, jambo lolote ambalo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam atalikataza, fajtanibuhu, mujiweke mbali nalo jambo hilo na mkomeke na jambo hilo. Wama amartukum bihi faf'alu minhu mastata'tum, na jambo lolote ambalo kwamba nitawaelekezeni kulifanya, basi fanyeni jambo hilo kadri ya uwezo wenu. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, si vinginevyo kwa uhakika kilichowaangamiza wale waliokuwa kabla yetu, kathratu masailihim, ni maswali yao mengi kwa mitume wao, wakhtilafuhum ala anbiyaihim, na kuenda kinyume na mafunzo ya mitume wao alayhim salatu wassalam. Ibadallah, katika sababu za umma kuangamia ni kuwakhalifu mitume wao. Bila shaka pia sisi tukimkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam tutaingia kwenye makemeo haya. Ibadallah, katika mambo ambayo kwamba ameelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye mavazi ni kuwa nguo ya Muislamu, nguo anaivaa iwe ni kanzu au suruali au ni kikoi, isipite macho mawili. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار. رواه مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, nguo yoyote ya Muislamu wa kiume ikipita chini ya macho mawili ya miguu, fa fi nar, nguo hiyo iko motoni, waliyadhu billah. Tizama leo ibadallah, leo jambo limekuwa ni kinyume, bilaks, nasalullah alafia wa salama. Wanawake nguo zao ziko juu, wanatembea uchi, wanaume waburuza nguo zao, waliyadhu billah. Ibadallah, yatakiwa Muislamu nguo yake iwe kwenye muundi, ikiwa haiwezekani basi aqal haja isipite macho yake mawili ya miguu. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إزرة المسلم إلى نصف الساق. رواه أبو داود. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, nguo ya Muislamu ya chini au kanzu yatakiwa iwe kwenye muundi. Ikiwa haiwezekani basi ibadallah, tujitahidi isipite macho mawili ya miguu, wala wasiwababaisheni watu kuambia kwamba jambo hilo ni sunna. La, jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa fi nar, iko motoni. Itakuwaje kuwa ni sunna? Jambo ambalo kwamba la kuingiza kwenye moto haliwezi kuwa sunna, ibadallah. Pia vile vile ibadallah, katika mama ambayo kwamba ameelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam
Ni kuweka ndevu kwa wanaume. Yapasa Muislamu wa kiume aweke ndevu, na imekuja kuwa ni amri, ni lazima kwa kila Muislamu wa kiume kuachilia ndevu zake. فعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خالفوا المشركين وفروا اللحى. الحديث رواه البخاري. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wakhalifuni washirikina, washirikina ndio wanaonyoa ndevu zao. ويقول عليه الصلاة والسلام: من تشبه بقوم فهو منهم. Jitizame ya ibadallah, umefanana na nani? Je, umefanana na mtume wa Allah au la? Vipi alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam? فعن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم كثير شعر اللحية. Alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye ndevu nyingi, salawatullahi wasalamu alaihi. Na leo utasikia baadhi ya watu wakitoa hoja ambazo kwamba ni zitata, hoja ambazo kwamba hazina misingi, kwa ukiweka ndevu ajifanya mzee, ukiweka ndevu hawezi kuwa handsome. La, ibadallah, vipi alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, yupo ambaye kwamba ni mzuri zaidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam? Wala hapatikani, na alikuwa na ndevu nyingi alayhi salatu wasalam. Kwa ibadallah, jambo hili lamtofautisha mwanamume na mwanamke katika swala la kuweka ndevu, na ndio maana Aisha radhiallahu anha akasema kuwa ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala aliyewajalia wanaume kuwa ndevu ni pambo lao. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametubainishia na kutuwekea wazi kuwa sote tutaingia peponi isipokuwa yule ambaye kwamba atakataa. Yaqulu alayhi salatu wassalam: kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Qila wa man yaba ya rasul Allah? Qala sallallahu alayhi wasallam: man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema na kuweka wazi kuwa njia ni mbili, fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir, hakuna ya tatu ibadallah, imma peponi au motoni, na wajichagulia mwenyewe njia hiyo ambayo kwamba waitaka wewe. Ukimtii Mtume sallallahu alaihi wasallam basi utafaulu fi dunya wal akhirah, na ukimuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam umejichagulia makazi yako wewe mwenyewe motoni, wal iyadhu billah. يقول الله تبارك وتعالى: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Haiwi kwa mu'min wa kiume na wa kike wa kisawasawa anapopitisha amri Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake akawa na khiari, wajibu wao ni kufuata na kunyenyekea na kujisalimisha katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wallahu a'la wa a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana qina adhaban nar. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، استغفرك وأتوب إليك.